Kazi. Kumbe usiku, wakati Mungu aliweza kuumba dunia hii na akaumba mwanadamu, kusudi lake ni kwamba usiku watu wakaweze kuwa na muda wa kupumzika. Sasa unaona ya kwamba wakati unapumzika vizuri, mwili wako unafanya kazi vizuri. Pia stressors ni chochote ambacho kinakufanya usikuwe na utulivu katika fikra zako ama katika maisha yako. Karibu mpenzi msikilizaji katika kipindi cha leo ambacho ni kipindi cha afya. Ningependa tukaweze kuzungumzia mambo kuhusu afya zetu. Kwa hivyo naomba ukaweze kuchukua muda wako ili ukaweze kutazama kipindi hiki tangia hivi sasa hadi mwisho wake. Tunataka kuongelea kuhusu afya za miili yetu haswa usingizi. Je, katika miili yetu ni muhimu wapendwa kuwa na wakati wa kulala ama namna gani? Wewe wafahamu namna gani? Nataka nikaweze kukufundisha jinsi ya kuwa na muda mzuri wa kulala, na hiyo itachangia nini katika afya yako ya kimwili. Mtakatifu Mungu wetu, jina lako litukuzwe. Naomba ukaweze kumsaidia mpenzi msikilizaji tunapoanza kujifundisha neno lako, ili tukaweze kuona umuhimu wa kupumzika kwa njia ya kulala, ili tukaweze kuona usingizi uko na manufaa ya aina gani katika miili yetu. Ukaweze kubariki msikilizaji mpenzi anapoyapata mafundisho haya kwa jina la Kristo aliye Bwana wetu. Amen. Karibu mpenzi msikilizaji, basi ningependa tukaweze kuangalia neno la Mungu ili tukaweze kuona Biblia inasema nini kuhusu usingizi. Kitabu cha Yohana 9 mstari wa 14. Je, Biblia inasema nini? Ama Yesu mwenyewe anasema nini katika Biblia ama neno lake? Basi katika Biblia unaposoma kitabu hicho cha Yohana 9 mstari wa 4, kwa mradhi, mstari wa 4, Biblia inasema hivi ya kwamba the night cometh when no man work. Kumbe Biblia, mpenzi msikilizaji, inazungumzia kuhusu wakati ambapo ni wa kupumzika, ya kwamba usiku wacha wakati wanadamu hawafai kufanya kazi. Kumbe usiku, wakati Mungu aliweza kuumba dunia hii na akaumba mwanadamu, kusudi lake ni kwamba usiku watu wakaweze kuwa na muda wa kupumzika. Sasa kuna swali wengine wanaweza kuuliza, huenda kuna yule anauliza basi sehemu tofauti tofauti kuna watu wanafanya kazi usiku na mchana. Je, wale ambao wanafanya kazi mchana wao wanaweza kuwa na muda wa kupumzika? Ndio, ni vyema watu wa Mungu, baada ya kufanya kazi ukaweze kuwa na muda wa kupumzika, iwe ni mchana iwe ni usiku. Lakini hapo baadaye tutaweza kuona, je, manufaa ya kufanya kazi usiku ama mchana kuna tofauti gani? Je, kuna tofauti ya kufanya kazi usiku na mchana? Tutaweza kuangalia tutakapoendelea katika mafundisho haya. Lakini sasa, mpenzi msikilizaji, ningependa ukaweze kuona ya kwamba katika kitabu cha Yohana 9 mstari wa 4 Biblia inasema ya kwamba usiku waja wakati mwanadamu hawezi fanya kazi, anahitaji kupumzika. Wakati mtu amepumzika ama amelala usingizi, kuna hormones ambazo zinakuwa released. Kwa mfano, mojawapo ya hormones ambazo zinakuwa released ni hormone inaitwa cortisol ama growth hormone. Growth hormone ni nini hii? Ni hormone ambayo inasaidia miili yetu wakati tunapoendelea kuishi kukua. Yaani ni homoni ambayo inasaidia mwanadamu kukua. Cortisol ama growth hormone ni muhimu sana kwa ajili ya miili yetu. Hivyo basi, wakati mtu analala ndipo homoni hiyo inakuwa released ama inatengenezwa. Sasa je, ni saa ngapi homoni hii inatengenezwa ama inakuwa released? Katika watafiti ama wale ambao wamesoma wanasema ya kwamba during midnight ama it is produced, inatengenezwa hii growth hormone midnight, wakati kabla ya usiku wa manane, homoni hii, miili hii vile tuliweza kuumbwa, inatengeneza, inatoa, it releases that growth hormone wa before midnight, ni kuanzia saa 4 Usiku, 2 hours before midnight, tuseme kuanzia saa 4 usiku, kabla ya saa 6 ama usiku wa manane, homoni hiyo inakuwa released na inasaidia sana. Watu wa Mungu, nataka tukaweze kuangalia tuone homoni hii yale manufaa inaleta kwa mwili wakati inakuwa released ama inakuwa produced. Je, ni nini inasaidia miili yetu? Number one, nishatangulia kukuambia mpenzi msikilizaji ya kwamba it is important ama ni muhimu sana hii for growth, inatusaidia kukua, ndio maana ikaitwa cortisol ama growth hormone. It increases the amino acid transport to the brain, making learning permanent and useful. Wakati hii homoni inakuwa released, inafanya amino acid kuwa transported ama kutembea vizuri katika bongo zetu. Hivyo basi inasaidia mtu anaposoma, iwe ni mtoto ama yeyote anapenda kusoma, hiyo elimu ama masomo yale ambayo anapokea yakaweze kuwa permanent, yakaweze kumuingia vizuri and useful, yakaweze kuwa pia ya muhimu. Now, watu wa Mungu, tunapokosa kukua na hiyo homoni ama tunapokosa kulala kwa wakati unaofaa, tunafanya kukosea homoni hii muhimu katika miili yetu, na hivyo basi unapata ya kwamba katika bongo zetu kunakuwa na changamoto, kunakuwa na changamoto za kutolala vizuri, za kutopumzika vizuri na kutoisaidia hiyo homoni ikaweze kufanya kazi yake vizuri, ambayo tumekwisha ita cortisol ama growth hormone. Basi its absence impairs our immunity, that is a production of cytotoxic. Hiyo ni kusema ya kwamba kuna T cells katika miili yetu ambao ni muhimu sana. Watu wa Mungu, wakati growth hormone inakosa, unapata ya kwamba sasa it impairs miili yetu, inaharibika, inaharibiwa. Ni muhimu sana watu wa Mungu tukaweze kuwa na muda mzuri wa kupumzika wakati wa usiku. Mtu apumzike mapema kabla ya saa 6 ama usiku wa manane. Sasa nataka nirejee pale awali, mpenzi msikilizaji, mahali tulisema ya kwamba katika studies ama utafiti uliofanywa kwa manurses wa usiku na wa mchana katika hospitali moja, walipoangalia wale nurses walikuwa wanafanya kazi usiku, waliweza kuona ya kwamba they had four times the risk of suffering from breast cancer compared to day shift nurses due to low number of T cells. Unapoangalia watu wa Mungu, unaona ya kwamba wale ambao ni manurses walikuwa wanafanya kazi usiku kuanzia usiku, ukweli ni kwamba they had four times the risk suffering from cancer compared to day shift nurses due to low number of T cells. It is important, ni muhimu sana watu wa Mungu, all best to sleep at least 2 hours before midnight. Ni vizuri sana, ni muhimu mtu akaweze kutenga muda wake baada ya kufanya kazi zetu za siku, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba ni vizuri watu wa Mungu, baada ya mtu kufanya kazi usiku mzima ama mchana, akaweze kuwa na muda, atenge muda wa kulala na kupumzika. Muhimu sana watu wa Mungu. Mpendwa, je, baada ya kufanya kazi ni kusudi lako kuwa na muda mzuri, kutenga muda wako kwa ajili ya kupumzika? Umewahi fanya hivyo? Basi kama haukuwa umejua umuhimu wa kupumzika baada ya kufanya kazi, ni vyema mpenzi msikilizaji ukaweze kujua mambo haya kwamba ni ya maana. Growth hormone hiyo ni nzuri sana, maana ni ya muhimu katika miili yako, katika mwili wako. Miili zetu zinahitaji kupumzika. It's important all best to sleep at least 2 hours before midnight. Now, jambo la kwanza mpenzi msikilizaji, hiyo growth hormone ama cortisol, it maintains blood sugar level, salt and water balance or blood pressure, muscle strength na mambo mengine. So nataka kusema hivi ya kwamba Wakati mtu anakuwa na muda mzuri ama mwafaka wa kupumzika vizuri, that growth hormone inafanya sukari ama blood sugar level kuwa ya muhimu. Salt ama chumvi katika miili yetu inaweza kuwa ni ya muhimu sana, inafanya kazi yake vizuri. Maji, water balance inakuwa ni nzuri kabisa. Ina hiyo unapoisaidia kutekeleza wakati wake ama kulala vizuri, mpenzi msikilizaji, water balance in your body inakuwa ni ya muhimu sana. Blood pressure inapata ya kwamba haiwezi kukusumbua, haiwezi kuwa na shida hiyo ya kuwa na blood pressure kwa sababu growth hormone umeisaidia vizuri ama cortisol kuwa na wakati mzuri wa kupumzika, so hiyo growth hormone inafanya kazi yake vizuri katika mwili. Pia muscles zetu zinakuwa na nguvu, siwezi kuwa dhaifu ama nyonge. Kwa hivyo na pia mtu anakuwa na nguvu. Wakati mtu unapumzika vizuri, unalala vizuri, unapata ya kwamba mwili unakuwa na nguvu ya kufanya kazi ambazo ni za the next morning ama wakati mwingine. So unapopumzika vizuri, kumbuka tulikuwa tunaongelea kuhusu growth hormone tukisema ya kwamba ni muhimu mtu kupumzika 2 hours before midnight kwa sababu hiyo homoni inatengenezwa kwa wakati huo. Nataka kusema mambo mengine ambayo growth hormone inasaidia katika miili yetu. It helps to deal with stressors. Helps to deal with stressors. Wakati mtu anapumzika vizuri, growth hormone hiyo inasaidia to deal, kushughulikia stressors. Ni chochote ambacho kinakufanya usikuwe na utulivu katika fikra zako ama katika maisha yako. Una relax, unatulia vizuri, ready kwa kufanya kazi ama changamoto za the next work, unapata ya kwamba uko na nguvu, uko na uwezo wa kufanya kazi kwa njia inayofaa. It reduces inflammation. Wakati unapumzika vizuri, that growth hormone inasaidia kupunguza inflammation. Kuna vile unapata ya kwamba katika miili yetu kuna ile unapata mtu anakuwa na kuchomwa ama inflammation kwa hiyo lugha ya Kimombo, unapata ya kwamba it reduces that growth hormone. Wakati mtu amepumzika vizuri, it reduces inflammation. Kitu ingine, big production. Sasa tunataka tujue, je, hiyo growth hormone, na hii ni kukukumbusha tu, maana tuligusia hapo awali, ili tukaweze kuona the big production is from midnight to early morning. So kuanzia saa 6 ama usiku wa manane hadi asubuhi unapata ya kwamba that peak production of this cortisol inaanza kufanya kazi yake. So watu wa Mungu, ni vyema ukaweze kupumzika kwa wakati unaofaa. Na basi nataka nikuambie mpenzi msikilizaji, ukaweze kujipanga kulala mapema, ujipange kulala mapema kwa sababu ya kusaidia that growth hormone ikaweze kufanya kazi yake vizuri. Na hivyo basi nataka nikukaribishe kwa ajili ya kipindi kingine ama mafundisho mengine kwa wakati unaofaa. Na Mungu wetu akaweze kutubariki tunapoendelea kufuatilia mafundisho haya.